So the theme of the conference is We Preach Christ.
Mada ya kongamano hili, tunamhubiri Kristo.
And so we're going to look first at verse 23
Tunaangalia kwanza mstari wa 23 katika sura hii tuliyosoma, mstari wa 23.
of this chapter. In English it says, "But we preach Christ crucified, who is to the Jews a stumbling block and who is to the Greeks foolishness."
Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi.
Now, I wonder what you would say if I asked this question.
Sijui utakavyojibu iwapo nitauliza swali hili.
What do you think is the biggest problem in the church today?
Unafikiria tatizo kubwa sana katika kanisa ni lipi?
Especially the biggest problem in the church of, let's say, Kenya.
Mfano, shida kubwa ya kanisa la Kenya ni nini?
Now, I've thought about this question,
Nimewaza kuhusu swali hili
and I think there are a lot of problems
na nikafikiria kuna matatizo mengi kanisani.
in the church. But the biggest problem,
Lakini shida kuu
from what I can tell,
kulingana na kile ambacho ninaweza kusema
is the preachers.
ni wahubiri.
And this is how it was at many points in the history of the Bible.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika historia ya kanisa.
When the Bible was preached faithfully,
Wakati Biblia ilihubiriwa kwa uaminifu, kulikuwa na watu waaminifu.
there were faithful people. And when the preachers did not preach faithfully,
Lakini pale ambapo wahubiri hawakuhubiri kwa uaminifu,
the people became corrupt.
watu wakawa wafisadi.
Now, the state of most people in Kenya
Hali kwa watu wengi walioko Kenya si hali nzuri,
is not good. And it doesn't take very, very much looking to see that many people are living in open sin.
na wala haikuchukui muda kuangalia kwamba wengi wanaishi katika dhambi ya dhahiri.
But the biggest problem
Lakini shida kubwa
is that they are not being told by the preachers.
ni kwamba hawaambiwi na wahubiri.
Sin is not being exposed.
Dhambi haiwekwi wazi,
God is not being lifted up.
Mungu hatukuzwi,
And most importantly,
na cha msingi,
Christ is not being preached properly.
Kristo hahubiriwi vizuri.
Jesus said himself,
Yesu alisema mwenyewe,
"If I be lifted up,
iwapo nitainuliwa,
then I will draw men to myself."
nami nitawavuta watu waje kwangu.
So today,
Kwa hiyo leo hii
I want to look at this verse
nataka tuangalie mstari huu kwa njia tatu.
in three ways. Firstly,
Mwanzo,
though we are told to preach Christ,
japo tunaambiwa tuhubiri Kristo,
there are a lot of pressures on us to preach otherwise.
tunapata ushawishi na msukumo kuhubiri mambo mengine.
Secondly, we are going to look at the dangers of preaching other things
Pili, tutaangalia hatari ya kuhubiri mambo mengine,
that are not Jesus Christ.
mambo mengine ambayo sio Kristo.
And then last,
Na mwisho
we will look at the fact that Christ is to be the theme of preaching.
tutaangalia kwamba Kristo anapaswa kuwa ndiye mada ya mahubiri.
So Paul
Kwa hiyo Paulo
is writing to the church at Corinth,
anaandikia kanisa la Korintho,
and he's describing different kinds of people.
akawa anaelezea aina mbalimbali za watu.
He says in verse 22,
Anasema katika mstari wa 22, Wayahudi
the Jews, they are looking for signs,
wanatafuta ishara,
and the Greeks are looking for wisdom or education.
nao Wayunani wanatafuta hekima ama elimu.
But he starts verse 23
Lakini anaanza mstari wa 23
with a very important word,
akitumia neno muhimu sana,
but.
bali.
You see, these people are looking for this, these other people are looking for something else, but.
Anasema kwamba watu hawa wanatafuta hiki na hawa wengine wanatafuta Lakini
What he's saying
anasema hivi,
is that other people are looking for different things in the preaching.
watu wengine wanatafuta vitu mbalimbali katika mahubiri,
And that's just how it is today.
na ndivyo ilivyo hata leo hii.
But we preach Christ crucified.
Bali tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa.
Now, the Jews
Wayahudi
were like some people today.
walikuwa kama baadhi ya watu leo hii, wanapenda dini,
They like religion. They like the things about religion.
wanapenda masuala ya kidini,
And especially, they like things that are miraculous.
hususan wanapenda mambo ya miujiza.
They want things that they've never seen or heard before.
Wanataka mambo ambayo hawajawahi kuyaona ama kuyasikia.
And this is exactly what the Jews were like.
Na hivyo ndivyo Wayahudi walivyokuwa.
You go through the Gospels
Ukipitia Injili
and look at how many times
na uangalie mara ngapi,
Jesus said to them, "You are looking for signs."
uangalie ni mara ngapi Yesu anasema mnatafuta ishara.
And even how many times they themselves said, "Show us a sign.
Na uangalie ni mara ngapi Wayahudi wenyewe walimwambia Yesu, tuonyeshe ishara.
Prove to us that you are Jesus by showing us something."
Thibitisha kwamba wewe ndiye Yesu kwa kufanya muujiza.
Now, Jesus' normal response
Yesu kwa kawaida aliwajibu kwa kusema
by saying, "You don't need a sign."
hamuhitaji ishara.
But that is what they wanted.
Lakini hicho ndicho alichokuwa akikitaka.
Jesus did a miracle
Yesu alifanya miujiza,
by turning the loaves and the fish into enough to feed 5,000 men.
akageuza mikate na samaki ikatosha watu 5,000.
And many people then followed Jesus.
Na watu wengi wakamfuata Yesu.
And Jesus turned to them and said,
Na Yesu akawageukia na kuwaambia,
"You are not following me for the right reason.
hamnifuati mkiwa na lengo zuri.
You're following only because you want to see miracles."
Mnanifuata tu kwa sababu mnafuata ishara, mnataka kuona ishara.
If you look at John's Gospel,
Ukiangalia Injili ya Yohana
chapter 12
sura ya 12
and verse 37,
mstari wa 37, utaona
you will see, though he, that is Jesus, had done so many miracles in front of them, yet they still did not believe on him.
inasema, Yohana 12 mstari wa 37, walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
They were not saved. They did not believe on Jesus.
Hawakuokolewa, hawakumwamini Kristo.
So there is a certain kind of people.
Kuna aina za watu
They want to see signs.
wanataka kuona ishara, wanataka kuona miujiza na maajabu,
They want to see miracles and wonders. But they don't want faith.
lakini hawataki imani,
They don't want to believe in Jesus himself.
hawataki kumwamini Kristo mwenyewe.
And there were people even in Jesus' day
Kulikuwa na watu hata wakati huo wa Yesu
who saw everything that he did.
waliona kila kitu alichokifanya,
And we are told, still they did not believe on him.
na tunaambiwa hawakumwamini.
So there is a pressure from some people to speak of and even to try and perform signs or wonders.
Kwa hiyo kuna msukumo kutoka kwa baadhi ya watu ili kufanya miujiza na maajabu,
And we should be aware of that pressure.
na tunafaa kujua kwamba kuna huo msukumo.
But we read the Greeks, they seek after wisdom.
Tunasoma kwamba Wayunani nao wanatafuta hekima,
They want educated things.
wanataka mambo ya kihekima, mambo yenye elimu ndani yake.
And there are people like that today as well.
Na kuna watu wa aina hiyo leo hii,
They don't want to hear about things of old time.
hawataki kusikia mambo ya zamani, wanataka kitu kipya, mawazo mapya, falsafa mpya.
They want new things, new ideas, new philosophies. They want to be filled in their brains.
Wanataka kujazwa katika akili zao.
But there are many people
Na kuna watu wengi
whose brains are very full,
ambao akili zao zimejaa
and yet they don't even believe there is a God, let alone that there was Jesus Christ.
na hata hawaamini kama kuna Mungu, wacha Kristo Yesu.
Just as the Bible says,
Kama jinsi maandiko yanavyosema.
They have become wise
Wamekuwa werevu katika mawazo yao,
in their own minds, but actually they have become fools.
lakini ukweli ni kwamba wamekuwa wapumbavu.
So there are different kinds of people.
Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za watu, wanataka vitu mbalimbali,
They want different things. They're looking for different things in the preaching.
wanatafuta mambo mbalimbali katika kuhubiri.
They want to be educated.
Wengine wanakuja ili wapate elimu, waelimishe.
They want to get something physical from the preaching.
Wengine wanataka kitu ambacho wanakiona katika mahubiri.
And today, the major problem
Na leo hii kitu ambacho ni tatizo kubwa sana
which has overtaken most churches
ambacho kimekumba makanisa mengi,
is that people want things.
watu wanataka vitu,
They want riches.
wanataka utajiri.
They have seen poverty,
Wameona umasikini
and they have seen that maybe on the television there are people who live and they are rich.
na wameona kwenye runinga kuna watu wanaishi maisha ya utajiri,
And so they say, I want to be like that.
wanasema nataka kuwa kama wale.
And so when they come to the church,
Kwa hiyo wanapokuja kanisani
they want the pastor to tell them how they can be like that rich person.
wanataka mchungaji awaambie jinsi watakavyokuwa kama huyo mtu tajiri,
And that's what they have started doing.
na hivyo ndivyo wameanza kufanya.
And that's the issue.
Na hii hapo ndipo penye tatizo,
Because that's not preaching at all.
kwa sababu hayo sio mahubiri.
It's not how Paul preached,
Hivyo sivyo Paulo alivyohubiri, ama mitume wengine, ama Yesu mwenyewe.
or any of the apostles, or Jesus, or in fact any of the prophets.
Hakuna hata nabii hata mmoja aliyehubiri hivyo.
The message has been completely changed
Ujumbe umebadilishwa kabisa,
because of a pressure that is from the people.
kwa sababu wachungaji wamepata msukumo kutoka kwa watu,
And the pastors have fallen under the pressure.
nao wachungaji wameangushwa na huo msukumo.
They think I need to get something for me to live.
Wanafikiria inabidi nifanye kitu ili niishi,
So I have to tell the people what they want to listen to.
kwa hiyo nitawaambia watu kile ambacho wanataka kusikia.
But see what Paul says.
Lakini angalia jinsi Paulo anavyosema.
These people, they wanted signs.
Watu hawa walitaka ishara,
These people, they want wisdom.
watu hawa wengine walitaka hekima,
But we preach Jesus Christ.
bali sisi tunamhubiri Kristo.
And if you want to be faithful to God
Na kama unataka uwe mwaminifu kwa Mungu na sio kwa wanadamu,
and not men, then you will follow Paul.
basi utamfuata Paulo.
If you turn to Galatians
Kifungua kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 10, tunasoma
chapter 1 and verse 10, we read, "For do I now try to persuade men or God? Or do I seek to please men? For if I please men, then I am not a servant of Jesus Christ."
Wagalatia 1 mstari wa 10 inasema, maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
So pastors are not men pleasers.
Kwa hiyo wachungaji sio watu wa kuwafurahisha wanadamu.
They preach their message
Wanahubiri ujumbe,
not because it will make people happy,
sio kwa sababu ujumbe huo utawafurahisha watu,
but because it is the truth.
bali kwa sababu huo ndio ukweli,
The truth of what God has said.
ukweli ambao Mungu amesema.
If you just notice verse 8 in the same chapter,
Gundua kile ambacho mstari wa 8 unasema.
it says, "If an angel from heaven preaches any other gospel than this one which we have preached, let him be cursed."
Inasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
So you see, the gospel is not something that is changed depending on what the people want to hear.
Kwa hiyo unaona injili sio kitu ambacho kinabadilishwa kulingana na vile watu wanavyotaka kusikia.
It is one gospel that has always been the same.
Ni injili moja ambayo haijabadilika, imekuwa hivyo tangu mwanzo.
There's one more passage I want to turn to for this part.
Kuna kifungu kingine ningependa tuangalie.
2 Timothy
Timotheo wa pili sura ya 4.
chapter 4. And we today mostly see what we read in verse 3 and 4.
Na wengi wetu leo hii tunaona kile ambacho tunakisoma mstari wa 3 na wa 4.
which says, "For the time will come when they will not endure true doctrine, but after their own lusts they will heap to themselves teachers having itching ears, and they will turn away their ears from the truth and shall be turned to stories."
Timotheo wa pili sura ya 4 nasoma kuanzia mstari wa 3. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
And this is what we see all around us.
Na hiki ndicho tunachokiona huku tuliko.
People aren't worried about true doctrine,
Watu hawajali kuhusu mahubiri ya kweli,
but they are worried about stories.
wanapenda hadithi
And they want teachers that will give them what they want to hear.
na wanataka walimu ambao watawapa kile ambacho wanataka kusikia.
But what is Timothy told to do?
Lakini Timotheo anaambiwa afanye nini?
Read verses 1 and 2.
Some mstari wa kwanza na wa pili wa sura hiyo ya 4.
It says, "I charge you before God and the Lord Jesus Christ, who will judge the quick and dead at his appearing and his kingdom. Preach the word, be instant in season, out of season, and reprove, rebuke, exhort with all long-suffering and doctrine."
Anaambiwa na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Do you see the difference?
Unaona tofauti?
Verse 3 and 4 is what it is.
Mstari wa 3 na wa 4, huo ndio uhalisia uliopo.
But verses 1 and 2 is how it should be.
Lakini mstari wa kwanza na wa pili, hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa.
Whatever people want to hear,
Chochote ambacho watu wanataka kusikia,
preach the word.
hubiri neno.
Now, the message of Jesus
Ujumbe wa Yesu
is foolishness to those who are unbelievers.
ni upuzi kwa wale wasioamini.
We read that in verse 18.
Tulisoma hilo katika mstari wa 18.
For those who are lost,
Kwa wale waliopotea, unapomhubiri Yesu,
when you preach Jesus, they think it's a foolish message,
wanafikiria huo ni ujumbe wa kipuzi, labda wanakuona unapoteza muda, maana wanataka zaidi, wanataka vitu,
maybe a waste of time, because they want more. They want things, or they want to be boosted with self-confidence,
ama wanataka uwape wajihisi wanaweza kufanikiwa,
or they want to be told how to be rich.
ama jinsi watakavyotajirika.
But
Lakini
in the language of the Bible,
katika lugha ya Kibiblia,
if a dog wants to return to its vomit,
kama mbwa anataka kurudi kwenye matapishi yake,
let it return to its vomit.
mwache arudi kwenye matapishi yake,
But don't bring the vomit into the church.
lakini usichukue matapishi uyalete kanisani.
Or if the pig wants to return to its mud,
Na kama nguruwe anataka kurudi kwenye tope,
let it go and find mud.
acha nguruwe huyo aende kwenye tope,
But don't bring that mud into the church,
lakini usiende uchukue tope ulilete kanisani,
because you will corrupt that which is the church of Jesus Christ.
maana utaliharibu kanisa lililo la Kristo.
Now, it may divide the congregation
Jambo hilo linaweza kugawa kanisa unapomhubiri Kristo Yesu.
when you preach Jesus Christ. There may be some who will be faithful
Kuna wale ambao watakuwa waaminifu
and they will follow the word.
na watafuata neno.
There will be others who will be unsure,
Kutakuwa na baadhi ambao watakuwa hawana uhakika,
but because God is working in them,
lakini kwa sababu Mungu anafanya kazi ndani yao,
they will gradually come to see that this is actually what the Bible says.
baadaye watakuja kujua kwamba hivi ndivyo Biblia inavyosema.
But there will be some
Lakini kutakuwa na baadhi
who will not like what you say.
ambao hawatapenda kile ambacho unasema.
They will not want to hear about Jesus,
Hawatataka kusikia Yesu.
unless that Jesus is a different kind of Jesus than the one that's in the Bible.
Labda uhubiri Yesu wa aina tofauti kuliko yule aliyepo kwenye Biblia.
But we should not be surprised about that,
Lakini tusishangazwe na jambo hilo.
because that's how it was for the apostles.
Na ndivyo ilivyokuwa wakati wa mitume.
They were abused,
Walitukanwa, waliteswa.
persecuted by those who didn't like the gospel.
Waliteswa na wale ambao hawakupenda Injili.
Now, I can tell you something.
Naweza kuambia jambo.
If the gospel is faithfully preached,
Kama Injili inahubiriwa kwa uaminifu,
there will always, always be those who will not like it.
kutakuwa na baadhi ambao hawataipenda.
We should not be surprised.
Msishangazwe na hilo.
But neither should we bow to the pressure
Na pia tusiangushwe na huo
to change the message
msukumo wa kubadilisha ujumbe,
just because there are some who don't like it.
kwa sababu tu kuna baadhi ambao hawapendi ujumbe.
Neither should we allow our people to be surprised on the day of judgment.
Pili, tusiwaruhusu watu waje kushangaa siku ya hukumu.
It's one thing knowing that there are different groups of people in the church,
Ni jambo moja kujua kwamba kuna makundi mbalimbali ya watu katika kanisa,
but they need to know as well.
lakini wanapaswa wajue.
Otherwise, at the day of judgment,
La sivyo siku ya hukumu wanaweza kusema,
they may say, yes, I am a sinner.
ni kweli mimi ni mwenye dhambi,
It's true I didn't believe in Jesus,
ni kweli sikumwamini Yesu na sijaokoka,
and I'm not saved. But my pastor never told me that.
lakini mchungaji wangu hakuniambia hilo.
I thought I was Christian because I always went to church.
Mimi nilikuwa nafikiria mimi Mkristo maana nilikuwa naenda kanisani.
Don't let that be the case.
Usiruhusu jambo hilo.
Let it be on the day of judgment
Wacha iwe hivi siku ya hukumu
that all of those people in your church,
kwamba watu wote katika kanisa lako,
whether saved or not saved,
waliookoka na wale ambao hawajaokoka,
they will say, it is true what my pastor said.
watasema ni kweli kile ambacho mchungaji wangu alisema.
He did tell us that there were some of us that would go to hell if we did not believe in Jesus.
Maana mchungaji wetu alituambia kuna baadhi yetu hapa wataenda motoni wasipomwamini Yesu.
And so I've got no excuse.
Kwa hiyo sina udhuru, sina sababu.
Then lastly, there is a pressure to be nice.
Mwishowe kuna msukumo, uwe mzuri, uwe mtu mzuri.
Our human nature wants to be liked.
Asili yetu inapenda kupendwa.
We don't want people to speak badly of us
Hatutaki watu waongee mambo mabaya kutuhusu
or even think badly of us.
ama hata kutufikiria mambo mabaya.
And so we are always tempted to guide our actions and our words
Kwa hiyo huwa tunapata majaribu ya kuelekeza matendo yetu na maneno yetu
by what we think people will like,
kulingana na kile ambacho tunafikiria watu watakipenda,
or what we think people will say about us if we do speak in that way.
ama mambo yale ambayo tunafikiria watu watayasema iwapo tukifanya hivyo.
But that is a pressure that comes from the devil.
Lakini huo ni msukumo ambao unatoka kwa shetani.
Satan wants everyone to be nice to each other.
Shetani anataka kila mmoja awe mzuri tu kwa mwingine.
Many people, they walk to hell singing with other people
Watu wengi wanaenda motoni wakiimba pamoja na wengine,
because they think they're all being nice to each other.
maana wanafikiria huko watakuwa, wanafikiria wako wema kwa wengine.
But it would be better.
Lakini ingekuwa bora,
It would be more loving
ni jambo la upendo mkuu
to warn people of the truth
kumuonya mtu kuhusu kweli ili wajue ukweli,
so that they know the truth, rather than to change the message
kuliko ubadili ujumbe ili watu wakuone wewe ni mtu mzuri.
just to be nice. Okay, secondly then, the dangers of preaching other things.
Pili, hatari ya kuhubiri mambo mengine.
Now, I hope this is not the case with any of us.
Natarajia kwamba hili halipo miongoni mwetu,
But it is always possible
lakini inawezekana
if we preach other things
iwapo tunahubiri mambo
than Jesus Christ,
mengine isipokuwa Yesu,
That our own heart is not right before God.
ya kwamba moyo wetu haupo sawa na Mungu.
If we are ready to give people rubbish instead of food in the preaching,
Iwapo tunawapa watu takataka badala ya chakula katika mahubiri,
is that because we ourselves love the rubbish?
je, sisi ni kwamba sisi wenyewe tunapenda hizo takataka?
That is the case with many preachers.
Na ndivyo ilivyo na wahubiri wengi,
They are giving people what they themselves love.
wanawapa wengine kile ambacho wao wanapenda.
They are promising riches
Wanaahidi utajiri,
because they themselves love riches.
maana wao wenyewe wanapenda huo utajiri.
Though the Bible says the love of money is the root of all evil.
Japo maandiko yanasema kupenda pesa ndiyo chimbuko la uovu wote.
They are preaching self-confidence
Wanahubiri kujiamini,
because they themselves want to be famous.
maana wao wanataka kuwa maarufu.
Their heart is not right before God.
Mioyo yao haiko sawa na Mungu.
When on the judgment day,
Katika siku ya hukumu,
Jesus says, there will be those
Yesu anasema kutakuwa na wale
who will say to him,
watakaomwambia,
we have done this and this and this in your name.
tumefanya hiki na hiki na hiki katika jina lako.
And what will he say to them?
Na je, atasema nini kwao?
Depart.
Ondokeni,
I have never known you.
sijawahi kuwafahamu ninyi.
Yes, you are saying you have done all of these things,
Ndiyo mnasema mmefanya haya na haya, lakini siwajui.
but I don't know you. That's a preacher.
Huyo ni mhubiri.
A preacher who is not saved.
Huyo ni mhubiri ambaye hajaokolewa.
He's preaching a message completely different from the true message.
Anahubiri ujumbe ambao ni tofauti na ujumbe wa kweli,
And he's preaching that which he himself loves.
na anahubiri kile ambacho yeye anapenda.
Judas was like that.
Yuda alikuwa hivyo.
He preached for at least 3 years,
Alihubiri kwa miaka 3
and he did miracles, did many things in the name of Jesus.
na alifanya miujiza, mambo mengi katika jina la Yesu,
But yet all the time his heart was against God.
lakini muda wote moyo wake ulikuwa kinyume na Mungu.
He didn't love the true Jesus.
Hakumpenda Yesu wa kweli,
And he died a shameful death as a betrayer.
na alikufa kifo cha aibu kama msaliti.
Now this kind of preaching
Mahubiri ya aina hii
is very dangerous
ni hatari, kwa sababu
because the preacher holds out his arms
kwa maana mhubiri anainua mikono yake
on his own way to hell.
akiwa katika njia akielekea jehanamu,
And everyone that comes within his grasp
na wale wote ambao anawakusanya
comes to hell with him.
anawapeleka jehanamu pamoja naye.
You see the danger of a false preacher.
Unaona hatari iliyopo kwa mhubiri wa uongo.
He doesn't go to hell by himself.
Haendi motoni peke yake,
He brings all his congregation with him.
anawaleta wale wote aliokuwa anawahubiria pamoja naye,
And they'll all be judged together.
na wote watahukumiwa pamoja.
Now, there are many people who are heretics.
Kuna watu wengi ambao ni wahubiri wa uongo,
There are many preachers who are saying things that are completely lies about Jesus.
wanasema mambo mengi ambayo ni uongo kumhusu Yesu.
There are many people who have been to Bible school,
Kuna watu wengi ambao wamekuwa kwenye shule za Biblia,
and yet they are not saved.
lakini bado hawajaokolewa na hata hawahubiri ukweli.
And they are not preaching the truth. And essentially, they do not even want to preach the truth.
Na ukweli ni kwamba hawataki kuhubiri ukweli.
There's been some people who have even passed through this school.
Kuna watu ambao hata wamepitia shule hii, wanajua ukweli
They know the truth, and yet they are preaching that which they know to be error.
na wanahubiri kile ambacho wanajua ni makosa.
Their heart is not right,
Moyo wao haupo sawa
and they will be judged.
na watahukumiwa.
And on that same point,
Na kwenye wazo hilo hilo
we are told in James chapter 3
tunaambiwa katika kitabu cha Yakobo 3
and verse 1
mstari wa kwanza
that we should be careful about being a preacher or a teacher.
ya kwamba tunafaa kuwa makini kuhusu kuwa mwalimu au mchungaji.
Why?
Kwa nini? 3:1, Yakobo 3 mstari wa kwanza.
Because we will be judged more severely.
Kwa sababu tutapata hukumu kubwa zaidi.
You see that?
Unaona hilo?
Those who preach falsely
Wanaohubiri uongo
and take others on the same road to hell,
na wanawachukua wengine wakielekea jehanamu
they will be judged more strictly.
watahukumiwa kwa hukumu kubwa zaidi.
And this is right.
Na hili liko sawa, ni jambo la haki.
It's just. If we had an ambassador for Kenya
Iwapo tungekuwa na balozi wa Kenya
and he went to another country
na aende kwenye taifa jingine
and he did a deal
na ajihusishe kwenye madili
and he came back and said what a good deal he'd got.
na aseme kwamba ameweza kupata dili kule nje, dili nzuri,
And then it was found that he's taking almost all of the money for himself.
alafu igunduliwe kwamba anachukua hizo hela zote yeye mwenyewe,
He should be punished.
yeye anapaswa kuhukumiwa,
And he should be punished more than the normal citizen who commits the same corruption.
na anafaa kuhukumiwa zaidi kuliko raia wa kawaida ambaye anafanya ufisadi kama huo huo.
Why?
Kwa nini?
Because he's in that position of responsibility.
Kwa sababu yeye ako kwenye, amepewa jukumu
He's acting on behalf of the country.
kwamba kazi yake anafanya kwa niaba ya taifa, na ndivyo ilivyo kwa wahubiri.
And that's how it is for preachers. They are standing in the place of God to give God's message.
Wanasimama kwenye nafasi ya Mungu kupatiana ujumbe wa Mungu.
And so God has said, if you twist it,
Naye Mungu amesema iwapo utabadilisha,
then you will be judged more severely.
utahukumiwa kwa hukumu ya juu zaidi.
Who is more guilty?
Ni yupi ambaye ana hatia kubwa sana?
The false prophet
Nabii wa uongo
or the people that go to hell because of his false preaching?
ama wale ambao wanaenda jehanamu kwa sababu ya mahubiri yake ya uongo?
The answer is clear.
Jibu liko wazi.
It is the one who has twisted the message of God.
Ni yule ambaye amebadilisha ujumbe wa Mungu.
But there's another reason or a danger of preaching other things.
Kuna hatari nyingine ya kuhubiri mambo mengine,
And you'll find this in a few places in the book of Ezekiel.
na utapata katika sehemu mbalimbali katika kitabu cha Ezekieli.
You'll get it in chapter 18,
Ezekieli 18,
and you'll get it also in chapter 33,
na utapata pia kwenye Ezekieli 33.
which you can read in your own time.
18 na 33.
And in these chapters,
Na katika sura hizi
we are told that when a prophet spoke,
tunaambiwa kwamba pale nabii aliponena,
he spoke as though he was carrying the blood of the people on his head.
ya kwamba alinena kana kwamba amebeba damu ya watu kwenye kichwa chake.
That's what we are told a few times.
Ndivyo tunavyoambiwa mara kadhaa.
And unfaithfulness
Na kukosa uaminifu
is guilt before God.
ni hatia mbele za Mungu.
He said that God said the message, it's like a blast of a trumpet.
Mungu anasema kwamba ujumbe ni kama kule kupiga baragumu.
He says if an army is approaching,
Iwapo jeshi linakuja,
the person who is standing as the sentry or the guard
yule ambaye anasimama kama mlinzi ana kazi moja tu, kupiga baragumu
has one job: blow the trumpet so that the people know the enemy is coming
ili watu wajue kwamba adui anakuja, nao wanajiandaa.
and they prepare themselves. And God says, if he blows the trumpet
Naye Mungu anasema iwapo atapiga ile tarumbeta
and the people just say, no problem,
na watu wabaki ndani tu waseme hamna tatizo, tumesikia lakini usitusumbue na baragumu.
don't disturb us. He says their blood is on their own head.
Mungu anasema kwamba damu yao iko juu yao wenyewe.
But if the person sees the army
Lakini yule bawabu akiona jeshi linakuja na akose kupiga ile baragumu
and doesn't blow the trumpet, then those people that die, their blood is on his head.
na watu waje wavamiwe wauawe, basi kosa ni la huyo bawabu.
And it's the same. That the image is being given in terms of preaching and prophesying.
Na hiyo taswira inatolewa kuhusiana na kuhubiri na unabii, kwamba wahubiri wana kazi moja: piga baragumu, hubiri neno,
Preachers have one job: blow the trumpet, preach the word, so that people know what God has said.
ili watu wajue kile ambacho Mungu amesema.
And if we don't do that, then their blood is on us.
Na tusipofanya hivyo, basi damu yao ipo juu yetu.
If we do, and they fail to repent,
Fanya hivyo na wakose kutubu, kwa hiyo kosa ni lao,
the failure is theirs. But the blood is on our head
lakini damu itakuwa juu ya kichwa chetu
in the first place.
kwenye nafasi ya kwanza,
And we remove it only by faithful preaching.
na damu hiyo tunaiondoa pale ambapo tunahubiri kwa uaminifu.
Now, just imagine a situation where you are in church
Hebu fikiria hali ambayo upo kanisani
and there was a big fire
na kuna moto mkubwa na upepo mkali,
and a big wind, and it was coming towards the church.
na moto huo unakuja kanisani.
Would you be telling funny stories?
Utakuwa unapatiana hadithi nzuri baada ya kuona moto unakuja kanisani kuchoma jengo.
Would you be giving a commentary on the daily news?
Utakuwa unaongea kuhusu gazeti.
Would you be telling them how important it is that they become rich?
Utakuwa unawaeleza jinsi watakavyotajirika.
No. Why?
Kwa nini?
There's a fire.
Kuna moto.
Now, let me tell you something.
Kwa hiyo wacha niwaambie jambo.
There is a fire, and it's approaching every single person in your churches.
Kuna moto. Na moto huo unamkaribia kila mmoja katika kanisa lako.
The fire of God's judgment.
Na ni moto wa hukumu ya Mungu.
And that is what they need to know.
Na hicho ndicho wanapaswa kujua.
You cannot allow them to die without hearing that message.
Huwezi ruhusu wafe bila kusikia ujumbe huo.
What does God say?
Mungu amesema nini?
Adulterers,
Amesema wazinzi, waongo, wezi,
liars, thieves, all sinners
wenye dhambi wote,
will have their place in the lake of fire,
sehemu yao itakuwa ziwa la moto,
except for one thing:
isipokuwa tu kwa kitu kimoja, Yesu Kristo.
Jesus Christ. So those things they have to hear.
Kwa hiyo mambo hayo yote wanapaswa kusikia.
Do you ever wonder why the preachers in the early church were persecuted so much?
Je, umewahi kushangaa kwa nini wahubiri wa kanisa la mwanzo waliteswa sana?
Although they just spoke the message of God.
Japo walitoa tu ujumbe wa Mungu na kuhubiri.
Hundreds and hundreds of them were killed.
Mamia kwa mamia waliuawa,
And many of them were persecuted in other ways.
na wengi wao waliteswa kwa njia mbalimbali.
They were just speaking in love.
Walikuwa tu wakihubiri kwa upendo.
They wanted to give people the message of salvation.
Walikuwa wakiwapa watu ujumbe wa wokovu, lakini wakauawa kwa hilo.
And they died for that. Could the reason be
Je, sababu inaweza kuwa
that we don't preach like they preached?
kwamba sisi hatuteswi maana hatuhubiri kama walivyokuwa wakihubiri?
Maybe that's the reason.
Labda hiyo ndiyo sababu.
Maybe we're not preaching faithfully enough
Labda hatuhubiri kwa uaminifu,
because we're not being persecuted.
ndio maana hatuteswi.
The message of the cross
Ujumbe wa msalaba
is supposed to offend people.
unapaswa kuwachukiza watu.
Why?
Kwa nini?
Because you are telling the people
Kwa sababu unawaambia watu kwamba wewe ni mwenye dhambi,
you are a sinner. And many people don't like to hear that.
na watu wengi hawataki kuambiwa hivyo.
But more than that, you are so much of a sinner
Zaidi ya hilo, ya kwamba wewe ni mwenye dhambi kiasi
that you are in a position where nothing other than the blood of Jesus Christ can forgive your sin.
kwamba wewe ni mwenye dhambi kiasi kwamba ni damu tu ya Yesu ambayo inaweza kukuosha dhambi zako.
Nothing other than the Holy Spirit can change your heart.
Hakuna kingine chochote isipokuwa Roho Mtakatifu anayeweza kubadilisha moyo wako.
You see, people, they don't want to hear that.
Unaona, watu hawataki kusikia hilo.
They want to feel big and proud.
Watu wanataka kusikia vizuri, wawe na kiburi.
They don't want to hear about sin.
Hawataki kusikia kuhusu dhambi.
But that's the message.
Lakini huo ndio ujumbe,
That's why Jesus is so important
na ndio maana Yesu ni wa muhimu sana.
and the need of salvation.
Na hapo kunakuwa na uhitaji wa wokovu.
Okay then, so Paul says, we do preach Christ crucified.
Paulo anasema tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa.
So thirdly, Jesus is to be the theme of all preaching.
Tatu ni kwamba Yesu ndiye mada ya mahubiri.
God the Father intended for it to be this way.
Mungu Baba alikusudia iwe hivi.
Read the end of verse 21.
Sasa tusome mwisho wa mstari wa 21.
It says, it pleased God by the foolishness of preaching to save those that believe.
Inasema Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa.
See, that's the way he chose.
Unaona, hiyo ndiyo njia ambayo Mungu alichagua.
He chose Christ to be the Savior,
Alimchagua Kristo kuwa Mwokozi
and he chose preaching to be the way in which people would come to know Jesus Christ.
na akachagua mahubiri kama njia ambayo watu watakuja kumjua Kristo.
In John chapter 6,
Katika kitabu cha Yohana 6
we read in verse 40,
tunasoma katika mstari wa 40.
this is Jesus' words.
Haya ni maneno ya Yesu.
This is the will of him that sent me,
Anasema kwamba kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya,
that everyone which sees the Son and believes on him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day.
ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
So the Father always intended that salvation would come this way,
Kwa hiyo Baba alikusudia tangu mwanzo wokovu uje kwa njia hii, kupitia kwa Yesu anapoinuliwa,
through Jesus being lifted up and presented as the way of salvation.
anapowasilishwa kwa watu kama njia ya pekee ya wokovu.
So Christ is to be the main subject.
Kwa hiyo Yesu ndiye somo kuu.
Now, if you find yourself preaching a sermon
Iwapo utajipata unahubiri
and you get to the end
na ufike mwisho
and you find that you've not spoken about Jesus,
na ujipate hujahubiri kumhusu Yesu,
ask yourself this question:
jiulize swali hili:
what have I done wrong?
ni kitu gani, ni wapi nimekosea?
Because you have done something wrong.
Kwa sababu utakuwa umekosea.
Those of you who are in the class,
Wale ambao walikuwa darasani,
all of the Old Testament points to Jesus Christ.
Agano lote la Kale linamwashiria Kristo
And all of the New Testament points back to Jesus Christ.
na Agano Jipya lote linamwangalia Kristo,
And all preaching should do the same.
na mahubiri yote yanapaswa kuwa hivyo.
Much preaching goes something like this.
Mahubiri mengi yako hivi:
Don't do this sin,
usifanye dhambi hii ama hii ama hii,
or this one, or this one, but you should do this,
lakini unapaswa ufanye hivi na ufanye hivi na hivi.
and you should do this, and this. Now, where was Jesus in that sermon?
Sasa hapo Yesu yuko wapi katika mahubiri hayo?
He wasn't.
Hayupo.
Now, if the people stop doing those sins,
Iwapo watu wataacha kufanya mambo hayo
and they start doing the things that you've said,
na wafanye mambo ambayo umewaambia wafanye, je, wataenda mbinguni ama wataenda motoni?
will they go to heaven or hell without Jesus?
Bila Yesu wanaenda motoni.
Hell. They need to hear about Jesus,
Wanatakiwa wasikie kumhusu Yesu,
because Jesus is the only one who can remove that sin.
maana Yesu pekee ndiye anayeondoa dhambi hiyo.
The blood of Jesus Christ, God's Son, cleanses us from all sin.
Damu ya Yesu mwana wa Mungu inatutakasa kutokana na dhambi zote.
Even if they were able to leave all of those sins,
Hata wakiacha kutenda dhambi hizo,
it's still not enough to take them to heaven.
haitoshi kuwapeleka mbinguni.
So they need to hear about the one who can forgive their sin.
Kwa hiyo wanatakiwa wasikie kumhusu yule anayeweza kusamehe dhambi zao.
Preaching is not about our ideas,
Kuhubiri si mawazo yetu wenyewe,
not about our philosophies
sio falsafa zetu wenyewe ama hadithi zetu wenyewe,
or our stories, but it is about one person, Jesus Christ.
bali ni habari ya mtu mmoja, Yesu Kristo.
Now, what particularly should people know about Jesus Christ?
Je, ni kitu gani haswa watu wanapaswa kujua kumhusu Yesu?
I've got 5 things for you to jot down.
Kuna mambo matano ambao ningependa muyanakili.
Firstly, they must know about his person.
Mwanzo, wanapaswa wajue utu wake.
Who is he?
Yeye ni nani? Asili yake,
Where did he come from?
alitoka wapi?
What is his nature?
Asili yake ipo vipi?
He is both man
Yeye ni mwanadamu na Mungu.
and God. They must know that.
Wanapaswa wajue hilo,
They must know that Jesus needed to be man and God
ya kwamba Yesu alihitajika awe mwanadamu na awe Mungu
so that he could bring salvation.
ili alete wokovu.
And those things must be explored in the preaching.
Na mambo hayo ni vizuri yaangaziwe katika mahubiri.
I don't know how many times I've spoken to people going round who do not know who Jesus is.
Kumbuki ni mara ngapi nimeongea na watu ninapozunguka ambao hawajui Yesu ni nani.
Some people, you say to them, who is Jesus?
Watu wengine unawauliza Yesu ni nani?
They say, he was a man who lived about 2,000 years ago.
Wanasema alikuwa mwanadamu fulani aliyeishi miaka 2000 iliyopita,
But then he died.
alafu akafa.
He is alive.
Yuko hai.
Paul tells us if Jesus is dead, then you have no hope of getting to heaven.
Paulo anatuambia iwapo Yesu amekufa, basi hatuna tumaini.
So they need to hear about his person.
Kwa hiyo wanatakiwa wajue kuhusu asili yake.
Secondly, they need to know about his life.
Pili, wanapaswa kujua maisha yake.
They need to know how he was born.
Wanapaswa kujua alivyozaliwa,
Not by a man,
sio kwa mwanadamu,
but through the virgin birth by the power of the Holy Spirit.
bali kupitia kwa bikira kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
They need to know how he lived
Wanapaswa wajue jinsi alivyoishi.
perfectly without even a hint of sin.
Alivyoishi kikamilifu, akiwa mkamilifu bila dhambi yoyote.
And they need to know why that's important.
Na wanapaswa wajue kwa nini hilo ni muhimu.
Because when he was to be sacrificed as the Lamb of God, which takes away the sin of the world,
Maana pale ambapo anatolewa kafara kama mwanakondoo wa Mungu anayechukua dhambi za dunia,
he had to be a lamb without any spot or blemish.
alitakiwa mwanakondoo bila doa wala mawaa.
And so he is the perfect sacrifice
Kwa hiyo yeye ndiye sadaka kamilifu kama mwanadamu na kama Mungu.
as a man. And as God, he is able to make that sacrifice beneficial to a great number of people.
Na kama Mungu basi sadaka yake inaweza kuwanufaisha watu wengi.
So they need to hear about his life.
Kwa hiyo wanapaswa wajue kuhusu maisha yake.
Thirdly, they need to hear about his death.
Tatu, wanapaswa wasikie kuhusu kifo chake.
This is what Jesus says is the reason why he came into the world.
Hiki ndicho Yesu anasema kama sababu kwa nini alikuja duniani.
To suffer
Aje ateseke na afe kwa ajili ya dhambi.
and to die for sin, but not his own sin,
Lakini sio dhambi yake mwenyewe,
for the sin of those who believe on him,
bali dhambi za wale wanaomwamini, kwa dhambi za watu wake.
for the sin of his people. Read Isaiah chapter 53.
Kisoma Isaya 53.
People need to know
Watu wanapaswa wajue
what Jesus accomplished in his death,
ni kitu gani ambacho Yesu alikipata baada ya kufa,
why his death was so important,
na ni kwa nini kifo chake ni cha muhimu sana,
why without the death of Jesus Christ we would not have salvation,
na kwa nini bila kifo chake Yesu hatungepata wokovu,
how the death of Jesus fulfills all of the prophecies of the Old Testament.
na jinsi kifo chake kinatimiza unabii wa agano lote la kale.
Fourthly, they need to learn about his resurrection.
Nne, wanapaswa wajifunze kuhusu kufufuka kwake.
They need to know that though he died,
Wanapaswa wajue ingawa alikufa, japo alitiwa kaburini,
though he laid in the grave, yet death lost its power over him,
lakini kifo hakikuwa na nguvu juu yake,
and he rose again by his own power.
na akafufuka tena kwa nguvu zake mwenyewe.
Death could not hold him
Kifo hakingemshika kwa maana alikuwa hana hatia.
because he was innocent. And so the Bible tells us he rose and conquered death.
Biblia inatuambia kwamba alifufuka na kushinda mauti,
And people need to know.
na watu wanapaswa wajue.
People also need to know that because of the resurrection of Jesus,
Na watu wanapaswa wajue kwamba kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu,
those who believe in him will also be resurrected with him.
wale ambao wamemwamini watafufuliwa naye,
Jesus is the first fruits of the harvest.
ya kwamba Yesu ndiye malimbuko ya mazao.
He has risen again.
Amefufuka.
Tena,
And all of those that believe in him will rise again with him.
na wale wote waliomwamini watafufuka tena pamoja naye.
And then fifthly,
Na la tano,
they need to know about his second coming.
wanapaswa wajue kurudi kwake mara ya pili.
They need to know that Jesus is not only alive,
Wanapaswa wajue kwamba Yesu tu si kwamba yuko hai,
he's at the right hand of the Father.
bali yuko kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba.
He's doing a work of intercession for his people.
Anafanya kazi ya maombezi kwa watu wake
And he is preparing a place for his people.
na anaandaa mahali kwa ajili ya watu wake kama alivyosema.
As he said, I am going to prepare a place for you,
Anasema kwamba ninaenda kuandaa mahali, lakini nitakuja tena
but I will come again and receive you to myself.
nami nitawapokea muwe pamoja nami.
And people need to know that Jesus is going to come again.
Kwa hiyo watu wanapaswa wajue kwamba Yesu anarudi tena, na wakati Yesu atarudi
And when Jesus comes, there will be judgment.
kutakuwa na siku ya hukumu.
People need to know
Watu wanapaswa wajue,
that we will not know when the day or the hour is that Jesus will come,
na wanapaswa wajue kwamba hatujui siku wala saa ambayo Yesu atakuja, lakini atakuja.
but that he will come. He will come in flaming fire from heaven
Atakuja kwa moto uwakao wa mbinguni na malaika zake,
with his mighty angels, taking vengeance upon those who do not believe.
akilipiza kisasi dhidi ya wale wasioamini.
That comes from Thessalonians.
Na hilo tunapata katika kitabu cha Wathesalonike.
So those five things. Second, that's the first chapter, I think. Second Thessalonians
Wathesalonike wa pili
chapter 1, verse 8 and 9.
sura ya kwanza mstari wa 8 na 9.
So those five things, especially about Jesus,
Kwa hiyo mambo haya matano haswa kumhusu Yesu ni muhimu yahubiriwe.
need to be preached. Now, I want to add to that.
Ningependa kuongeza kwenye hilo.
We are not to preach a religion.
Hatupasi kuhubiri dini.
We are not interested in a religion.
Hatuna haja na dini.
We are Christians.
Sisi ni Wakristo, ni kweli.
It is true. But there are also people who call themselves Christians,
Lakini kuna watu ambao pia wanajiita Wakristo, lakini wanaenda motoni.
but they are going to hell. Just as there were Jews of the Old Testament who called themselves Jews,
Kama Wayahudi wa Agano la Kale, kuna wengine walijiita Wayahudi,
but the Bible tells us they were lost.
lakini maandiko yanatuambia walikuwa wamepotea.
So the preaching is not about a religion, it is about a person.
Kwa hiyo mahubiri sio kuhusu dini ama dhehebu, bali ni kumhusu Kristo.
We do not preach Christianity, but we preach Christ.
Hatuhubiri Ukristo, tunahubiri Kristo.
You see the difference?
Naona tofauti.
We are not preaching a message about a religion, we are preaching a message about a person.
Hatuhubiri ujumbe kuhusu dini fulani, tunahubiri ujumbe kumhusu Kristo.
There's one more thing about that.
Na kuna jambo jingine napenda niongeze kuhusu hilo.
Although I'm relying on Yohana to be able to translate it. We are not talking about a savior, but we are talking about the Savior.
Hatuongei kuhusu kama Mwokozi, tunaongea kuhusu Mwokozi haswa.
Or what we are saying in our preaching
Na tunachosema katika mahubiri yetu,
is not Jesus is a savior that will help you in your life, or a savior that can do something for you, just as another God is another savior for somebody else.
hatuhubiri kuhusu Yesu kama mwokozi fulani ambaye anakuokoa ukiwa katika shida fulani, kama vile kulivyo na waokozi mbalimbali ambao wanaokoa watu mbalimbali, bali tunaongea kuhusu Mwokozi.
There is a fashionable way of preaching
Kuna njia ambayo ni fasheni sana ya kuhubiri
which says something like this:
inayosema hivi
Jesus is my savior.
ya kwamba Yesu ni mwokozi wangu,
Allah can be your savior.
Allah anaweza kuwa mwokozi wako, Buddha anaweza kuwa mwokozi wako.
Buddha can be your savior. Take whatever savior you want.
Wewe chagua mwokozi utakayetaka.
We all go into the same places.
Sisi wote tunaenda sehemu moja.
That's a lie.
Huo ni uongo,
And that's what Satan wants people to think.
Na hicho ndicho shetani anataka watu waamini.
The Bible doesn't say Jesus is some kind of random savior.
Maandiko hayatuambii kwamba Biblia haisemi kwamba Yesu ni Mwokozi tu kama wengine.
It says Jesus is the only way of salvation and there is no other way.
Maandiko yanatuambia kwamba Yesu ndiye njia pekee ya wokovu na hakuna njia nyingine.
Turn with me to Acts chapter 4,
Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4
verse 12.
mstari wa 12.
There is not to be found salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men whereby we can be saved.
Matendo 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Now, who said these words?
Ni nani aliyesema maneno haya?
It was Peter.
Ni Petro.
And notice something about Peter in verse 8.
Gundua kitu kumuhusu Petro katika mstari wa 8.
He was filled with the Holy Spirit.
Alikuwa amejaa Roho Mtakatifu.
And because he was filled with the Holy Spirit,
Na kwa sababu alikuwa amejawa Roho Mtakatifu, alihubiri kwa uaminifu na aliwaambia watu,
he preached faithfully, and he told the people, don't look for salvation in any other place,
usitafute wokovu mahali pengine,
but look for it only in Jesus,
utafute wokovu katika Kristo pekee,
because there is not any other way of salvation.
maana hakuna njia nyingine ya wokovu.
That's what we sang. Njia ni moja, njia ni moja ya kwenda kwa Baba.
Hivyo ndivyo tulivyoimba.
Hakuna njia nyingine, njia nyingine, njia ni Yesu tu.
Njia ni Yesu.
What do we mean?
Tunamaanisha nini?
There is only one way.
Njia ni moja tu, sio kwa Wakristo,
Not for Christians, but for every single person that you meet, there is one way of salvation, and that way is Jesus Christ.
bali kwa watu wote unaokutana nao. Njia ni moja tu, na njia ni Kristo Yesu.
Now let me say this for those who are preachers.
Kwa hiyo niruhusu niseme hii kwa wale ambao ni wahubiri.
You must believe this.
Lazima uamini hili.
If you do not believe that,
Iwapo huamini hili,
stop preaching and never preach again until you do believe it.
acha kuhubiri mpaka pale utakapoamini,
Because you will be preaching a false message.
maana utakuwa unahubiri uongo
Or as the Bible says, you will be blowing the trumpet and it will make a sound that nobody knows what you mean.
na utakuwa unapiga tarumbeta na watu watakuwa wanajua sauti hiyo inamaanisha nini.
When we blow the trumpet in preaching,
Tunapopiga baragumu wakati wa kuhubiri, lazima tuwe tunajua tunamaanisha nini,
we have to know what we mean, especially about Jesus Christ.
hususan kumhusu Yesu.
If we don't believe that Jesus Christ is the only way of salvation for all people,
Iwapo hatuamini kwamba Yesu ndiye njia ya wokovu pekee kwa watu wote,
better we sit down and let somebody else say that same message.
afadhali ukae chini mwingine atamke ujumbe huo.
Notice what Paul says in chapter 2, verse 2.
Angalia kile ambacho Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2.
He says, I determined not to know anything amongst you except Jesus and him crucified.
Anasema, maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa.
Now, Christ is to be preached retrospectively, as from the past,
Yesu anapaswa kuhubiriwa ukiangalia nyuma kwa njia hii
in this sense, that what Jesus did when he came to earth
ya kwamba kile ambacho Yesu alikifanya alipokuja huku duniani
has been completed.
kimekamilika,
And we are to preach Jesus as having accomplished what he came to do.
na tunapaswa kuhubiri Yesu kama kwamba ametimiza yote aliyokuja kuyafanya.
When Jesus was on the cross,
Wakati Yesu alipokuwa msalabani kabla hajafa,
just before he died, he said, what?
alisema nini?
It is finished. I was going to say he said three words, but in Swahili it's not three words.
Yamekwisha.
He said it's finished.
Alisema yamekwisha.
This is very important because the way of salvation
Ni muhimu kwa sababu Njia ya wokovu kupitia kwa Yesu pekee, jambo hilo limekwisha.
through Jesus only is finished, and nobody can ever add anything to it.
Hakuna mtu anaweza kuongeza kingine juu yake.
So when we preach Christ,
Tunapohubiri Yesu,
we don't preach Christ and something else.
hatuhubiri Yesu na kitu kingine juu yake.
We preach Christ and his work finished.
Tunahubiri Kristo na kazi yake imekamilika.
If you turn from your sin
Iwapo utageuka kutoka kwenye dhambi zako
and rely on Jesus Christ only for your salvation,
na umtegemee Yesu kama njia pekee ya wokovu,
the Bible doesn't say you might be saved
maandiko hayasemi huenda utaokolewa
or you will be saved if you do other things as well.
ama utaokolewa iwapo utafanya mambo mengine pia.
It says you will be saved
Maandiko yanasema utaokolewa
because the work of salvation is already completed.
kwa sababu kazi ya wokovu imekamilika.
Yes, it is true that the Holy Spirit works in his people
Ni kweli. Ni kweli Roho Mtakatifu hufanya kazi katika mioyo ya watu wake na maisha yao yatabadilika.
and their lives will change. But the salvation itself,
Lakini wokovu wenyewe, damu ya Yesu Kristo
the blood of Jesus Christ and the sacrifice made on Calvary
na sadaka iliyotolewa Kalvari imekamilika,
is complete, and nothing can ever be added to it.
na hakuna chochote kinaweza kuongezwa juu yake.
So when we preach Christ,
Kwa hiyo tunapohubiri Yesu,
we preach that Christ has accomplished the way of salvation,
tunahubiri kwamba Kristo amekamilisha wokovu, na wale wanaomwamini yeye wataokolewa.
and those that believe in him will be saved. Now, I'm going to wrap it up. Some of these words are quite hard.
Naenda kumalizia, lakini baadhi ya maneno hapa ni magumu.
Maybe you have thought he's speaking in a harsh way.
Labda unaweza kufikiria na nanena kwa ukali,
But I think I'm only trying to tell you what the Bible says.
lakini najaribu kuambia kile ambacho Biblia inasema,
And I'm trying to show you
na nataka niwaonyeshe
that there is only one Savior.
ya kwamba kuna Mwokozi mmoja,
There is only one way of preaching,
kuna njia moja tu ya kuhubiri,
which is to preach that Savior.
na ni kumhubiri huyu Mwokozi.
And any preaching which is less than that
Na mahubiri ambayo ni chini ya haya
means that we are doing something wrong.
inamaanisha tunafanya lisilo sawa.
And I'm sure that if your heart is willing,
Na nina uhakika kwamba kama moyo wako umeridhia,
you will want Christ to be in the first place.
utataka Kristo awe nafasi ya kwanza.
And in all that I've said,
Na katika yote niliyoyasema,
it's not all that complicated.
sio mambo magumu, ni rahisi.
It is simple. Just preach him.
Mhubiri yeye, mhubiri Kristo,
Just preach Christ. Lift him up before the people.
muinue mbele za watu.
Then you will have sounded the trumpet.
Utakuwa umepuliza baragumu
Then you will have removed their guilt from off your head.
na utakuwa umeondoa lawama juu ya kichwa chako.